Kwa mujibu wa shirika la habari la Saudi, hospitali ya King Faisal Specialist na kituo cha utafiti kwa maana ya KFSHRC nchini Saudi Arabia imetangaza mafanikio makubwa kwa kumaliza upandikizaji moyo wa kwanza kwa kutumia roboti ulimwenguni. Upasuaji huo ulidumu kwa saa 2.5 na ulifanyika kwa mgonjwa wa miaka 16 aliyekuwa na matatizo makubwa ya moyo. Timu ya madaktari ikiwa chini ya uongozi wa Dr. Feras Khalil, mkuu wa upasuaji wa moyo na mkurugenzi wa programu ya roboti na upasuaji wa kidogo wa KFSHRC, ilifanya maandalizi ya kina kwa wiki kadhaa kabla ya operesheni hiyo. Timu ilijifunza vyema kabisa upasuaji huu kwa njia ya mtandao mara 7 ndani ya siku 3 kabla ya utekelezaji wa upasuaji huo halisi. Teknolojia ya roboti iliruhusu mbinu ya upasuaji wa chini ya ngozi ikiepuka njia ya jadi ya kufunga kifua cha mgonjwa. Mbinu hii inafupisha muda wa kupona, kupunguza maumivu na kupunguza hatari ya matatizo, hivyo kuboresha kwa kiasi kikubwa ubora wa maisha ya mgonjwa ambaye watakuwa wanamfanyia upasuaji huo. Lakini vile vile mkurugenzi mtendaji wa KFSHRC Dr. Majid Al-Fayyad alisifu upasuaji huu kama hatua kubwa katika upasuaji wa moyo, hatua iliyozinduliwa kwa mara ya kwanza katika miaka ya 1960. Alisisitiza kuwa mafanikio haya yanalingana na maono ya Saudi Arabia mwaka 2030. Mbeleni huko nikizungumzia hiyo ni future kabisa, mwaka 2030, ambayo yanapendelea ubunifu katika huduma za afya ili kuboresha ubora wa maisha ndani na nje ya nchi. Sasa Dr. Al-Fayyad pia alikiri kujitolea kwa uongozi wa Saudi katika maendeleo ya huduma za afya ambalo limechochea mafanikio haya ya ajabu na makubwa na ya kuishangaza dunia kiujumla. Lakini vile vile pia KFSHRC inabaki kuwa kiongozi katika uvumbuzi wa matibabu, ikitoa mafunzo kwa timu duniani kote ili kuboresha matokeo katika upandikizaji wa viungo kwa kutumia roboti. Tuambie kwenye comments uona maoni gani kuhusiana na hii update ambayo nimeweza kukusimulia wakati huu ama nimeweza kukupatia wakati huu, kwa maana hili jambo la Saudia kufanikiwa kupandikiza moyo kwa robot kwa kutumia robot sio jambo la kawaida kiukweli. Hilo haijawahi kutokea, ndio maana naweza nikasema kwamba jambo hili ni jambo ambalo la kuishangaza dunia, kwa sababu jambo hili sio jambo na hatujawahi kusikia sehemu yoyote kuona robot anahusika kwenye upandikizaji wa moyo. Tuone wewe kwa maoni yako una maoni gani ya kutoa? Je, una jambo gani la kuongezea? Je, una neno gani la kuongezea katika haya ambayo nimeyasema wakati huu ama ambayo nimekusimulia kuhusiana na hii habari? Toa maoni yako hapo chini. Kwa majina ya Muhammad Sultani, tukutane wakati mwingine kwa habari zijazo.